Mtazamaji, tafadhali subscribe Salim Zanzibar, nuru ya imani yako. Wa jazakumullahu khair, barakallahu fikum, ma'a salama, ila liqa.
الحمد لله الذي كتب علينا صيام رمضان كما كتب على الذين من قبلنا لعلنا تتقون، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده وخليله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد أمرنا الله تعالى أن تقوه وأطيعوه بكرة وأصيلا. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عليه الصلاة والسلام: إذ المرء لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان قاسيا، وخير لباس المرء تقوى الله عز وجل. إخوة الإيمان، فأما موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: هل نصوم صوما أو صوما نصوم؟ Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kukuhusiani katika jambo la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo ninapopaswa muda wote kuihusia na kuikumbusha nafsi yangu katika suala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu ndugu wa Kiislamu, hakika mafanikio yote ya mwanadamu yapo katika mfumo mzima wa dini. Hivyo yule ambaye asiyoishi katika mfumo wa dini ambapo akaikosa taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyo atakuwa anaishi kama vile mnyama, kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alipomsifia mwanadamu aliposema, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, bila shaka tumemuumba mwanadamu katika umbile lililo bora kabisa, lakini na umbile lake thumma radinahu asfala safilin, kisha tukamfanya kuwa ni kiumbe kilichokuwa dhaifu, kiumbe kilichokuwa duni kabisa kuliko kile ambacho kilichokuwa duni. Illa alladhina, isipokuwa wale ambao watakaomuamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa amilu salihat, kisha wakawa daima wanadumu katika kufanya matendo yaliyokuwa mazuri kabisa, falahum ajrun ghairu mamnun. Mwenyezi Mungu anasema hao wana ujira usiokwisha. Kwa hiyo mimi na wewe utapata mafanikio endapo utakuwa na ucha Mungu wa kumwamini na kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo, anwani yake inasema, je, sisi tumefunga somo ama somo imetufunga sisi? Tusikilize kwa makini maneno haya na kila mmoja jitathmini katika nafsi yake. Je, inapomaliza Ramadhani amefaidika na nini katika Ramadhani? Je, amekuwa amefunga Ramadhani au Ramadhani ilikuwa imemfunga yeye? Vipi Ramadhani unaifunga na vipi Ramadhani inakufunga? Tuungane pamoja na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alipomlenga mfungaji moja kwa moja baada ya Ramadhani, vipi anakuwa? Ina maana yoyote asifikia lengo hilo alilotaja Allah subhanahu wa ta'ala, huyu itakuwa hakufunga Ramadhani. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wote itakuwa amejizuia, tunakula pamoja na kunywa na kufanya starehe mchana Ramadhani, lakini itakuwa hakufunga vile alivyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani ni vipi alivyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala? Allah anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu.
Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mmefaradhishiwa somo kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu ili mupate kuwa wacha Mungu. Hili ndio lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kutufaradhishia sisi hii somo. Ina maana yule ambaye itakapoingia Ramadhani kisha ikamalizika akaonekana vitendo vyake alivyokuwa akivifanya katika miezi isiyokuwa Ramadhani anaendelea navyo, basi ajue huyu mtu hakufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wengi katika sisi hususan vijana hatufungi Ramadhani, bali Ramadhani inatufunga. Mwangalie mvutaji sigara au mvutaji bangi, inapoadhiniwa tu adhana magharibi, anakumbuka sigara zake ama bangi zake, ndio ambazo anafungua ama anavuta. Mwangalie mnywaji pombe, inapofika tu muda wa usiku anaendelea kulewa kama kawaida. Ina maana kilichomzuia yeye ni ule wakati tu wa mchana. Ama mwangalie mzinifu, wakati wa mchana anakuwa hafanyi mambo yake, lakini jua linapozama tu, kama ana mwanamke wake wa kando, huku anakutana pembeni, kaanna Allaha fi nahari, kana kwamba Mwenyezi Mungu yupo mchana tu, usiku hayupo. Huyu ni mtu ambaye Ramadhani imemfunga yeye, kwa maana hawezi kuyafanya mambo yake katika ule muda wa somo. Lakini yule ambaye aliyefunga sawa sawa atajizuia na kula, kunywa pamoja na matamanio yote mchana mpaka usiku. Na Mwenyezi Mungu ametufanya hivi katika maana tofauti tofauti. Katika maana ya kwanza ni kutaka sisi tuwatiifu kwake yeye, tuache chakula chetu, kila mmoja yule ambaye ana uwezo wa chakula na asiye uwezo wa chakula, wote waambiwa wasile. Yule ambaye mwenye mke na asiye mke anaambiwa azuie matamanio yake, mwenye mke kumwendea mke wake wa halali katika muda wote wa mchana wa Ramadhani. Hii ni kuonyesha taa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama fundisho la pili la sisi kufunga, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa somo sote sisi ambao wenye uwezo ukipata chakula katika siku, ya kwamba kuna wenzenu ukimsikia mwenzako ana njaa ama analala na njaa, vipi anakuwa ile njaa anaiona? Ndio maana sote wale ambao wenye uwezo na wasio na uwezo, masikini, matajiri, wafanyabiashara na wanunuzi, wote maraisi, hata na wale ambao wanaowaongoza, wote wanafunga. Hii ni kuonesha usawa ndani ya Uislamu uko vipi. Ikhwata al-iman, je, mpaka sasa hivi jiulize katika nafsi yako, umeifunga Ramadhani ama Ramadhani imekufunga wewe kuacha mambo yako katika mchana? Watu waliofungwa na Ramadhani, anapofika muda mchana anaona time haziendi, anatafuta CD mbalimbali inakuangalia, anasema anapoteza wakati, ama na uvuta vuta wakati wa magharibi kufike, ndipo anachukua karata na kuanza kucheza, ndipo anachukua game na kuanza kucheza, alimradi apoteze muda. Huyu amefungwa na Ramadhani. Lakini mtu ambaye ameifunga Ramadhani haupotezi muda wake isipokuwa katika jambo la khair. Anapoona sasa hivi muda nao, anachukua msahafu na kusoma Qur'an. Sasa hivi anasema nakwenda katika majukumu yangu ya kazi. Anaporudi kazini anasema sasa hivi wacha nikasikilize darasa msikitini. Anapotoka darasa saa 11 anasema wacha niende nyumbani kwangu nikawasaidie watu wangu. Huyu ni mtu ambaye ndiye aliyefunga, anaotambua nini wakati. Mwenyezi Mungu anauapia wakati, anasema wal asr, na uapia wakati, wakati ni mali. Innal insana la fi khusr, kutokana na wakati mwanadamu yupo katika hasara. Kwa nini mwanadamu yupo katika hasara? Kwa sababu Waislamu umri wetu ni mdogo. Lau kama tutamchagua katika msikiti wetu mtu mzima ama kikongwe mwenye miaka mingi sana, tumwambie hebu jielezee historia yako tangia ulipozaliwa mpaka hapo ulipokuwepo. Lau kama utampa karatasi ya full scape, zile karatasi za barua, haitajaa namna alipotangia alipozaliwa mpaka alipokujielezea, karatasi ile moja haijaa. Ni kuonesha umri uliokuwa ni mdogo kabisa, lakini safari tulionayo ni ndefu mno.
Na wakati tulionao ni mchache. Tujitahidi Waislamu. Lao ingelikuwa sio Ramadhani tusingelikuwa tunaswali Waislamu. Lao ingelikuwa si Ramadhani tusingekuwa tunafunga sisi. Lao ingelikuwa sio Ramadhani tusingeliacha mambo yetu tunayoyafanya. Alhamdulillah, wale wengi walikuwa hawaswali sasa hivi wanaswali, ni kwa sababu ya Ramadhani tu. Hii ni shiriki ndogo, tunamshirikisha Mwenyezi Mungu ya kwamba tunaswali katika mwezi wa Ramadhani tu peke yake. Angalia watu ambao Ramadhani imewafunga sasa hivi, akili zao zote zinaangalia katika sikukuu, nini nitavaa, nini nitakula, wapi nitaenda, nani nitafuatana naye. Hawa watu wanasahau kwamba mwezi mtukufu Ramadhani unakuja kuwasafisha kutokana na maovu na machafu yaliyokuwa wakiyafanya. Wanaona kama ni kero kwa wao, na wamefunga kwa kuwa watu wengine hawali mchana, wanafunga, ndio maana wao wakajizuia. Ikhwata al-iman, jiulize katika nafsi yako, ni mara ngapi umeswali tarawih? Angalia mtu ambaye Ramadhani inamfunga, ule muda wa tarawehe yeye ndo anatoka anatembea barabarani, anapiga troti, eti anatafuta afya na kuweka vizuri mwili wake. Kwani Mtume hajui kufanya mazoezi ni afya? Na kwa nini akaweka tarawih? Moja, natoa faida mbili za tarawih. Faida ya kwanza, unapata mwili wako kuweka sawa pamoja na kile chakula ulichokula ama iftari kuilainisha. Hii ndio faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qama fi Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama kwa kuswali Ramadhan, anamaanisha tarawih, akiwa na imani na yakini ya kwamba atalipwa kisimamo chake hicho, Mwenyezi Mungu humsamehe madhambi yake yote yaliyopita. Wangapi vijana wangapi wanaswali tarawih? Hebu shuhudia hapa msikitini, wengi utakaokuta hapa ni wazee watupu. Vijana sote tupo barabarani hapa, tumekaa katika maskani, wengine wapo katika sehemu zao, wengine wanapiga troti barabarani, wanasahau fadhila zinazopatikana katika tarawih. Wangapi wanafutarisha watu? Jiulize, umefutarisha nani mpaka sasa hivi? Sio lazima mtu umpelekee fungu la muhogo, sio lazima mtu umpelekee mchele, tambi. La, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man fatara saiman walau bitamrin, atakayemlisha aliyefunga hata kama atampa kwa moja tu ya tende, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema zile thawabu za yule uliyemfutarisha Mwenyezi Mungu anakupa wewe, lakini na yeye hapungukiwi hata na thawabu moja. Ina maana unapata faida mara mbili. Faida ya kwanza wewe unapata thawabu, kisha unapata thawabu za yule uliyemfutarisha. Jiulize, wangapi umewanywesha? Wangapi angalau umempa ile chupa ya 300 ukanunua ukampa Muislamu mwenzako? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man saqa saiman, atakayemnywesha mtu aliyefunga walau sharbatan, hata kama atamnywesha tone moja tu la maji, saqahu Allahu min hawdil janna, Mwenyezi Mungu atamnywesha mtu huyo katika vinywaji vya peponi, na hatapata kiu milele. Akisema mimi sitaki kunywa maji milele, hatahisi kiu. Ikhwata al-iman, tunawaambia Waislamu, jitokezeni kwa wingi kuzitafuta fadhila hizi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leta boksi lako moja la tende, leta kilo moja yako ya tende msikitini ili wafuturishe Waislamu zako. Nunua kreti moja ya maji kwa ajili ya Waislamu kupata fadhila hizi. Ikhwata al-iman, wangapi wanaamka qiyamul layl na kuswali? Wengi tunakesha katika mipira, katika ligi za Ulaya zinazoendelea, lakini tunasahau kusimama usiku. Yeyote anataka utukufu basi na asimame usiku kufanya ibada. Hakuna fursa anayopata mtu kuswali tahajjudi kwa jamaa isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tuelewe katika swala ambayo kwa mwaka inakuja mara moja ni swala ya tarawih. Ukiikosa hiyo imekula hasara kwa wewe. Ikhwata al-iman, namalizia khutba yangu kwa mambo mawili. Jambo la mwanzo, kufunga Ramadhani Sio mtu kujizuia chakula chake au kinywaji chake au kufanya matamanio mengine akausahau huu ulimi wake. Waislamu, katika dhambi itakayoingiza watu kwa wingi sana motoni yaumul qiyama ni ulimi wako na tupu yako. Hivi ni vitu ambavyo vitakapoingiza watu wengi katika moto wa Jahannam, wal iyadhu billahi anin nar. Na huenda mfungaji, Mtume anasema huenda mfungaji akawa anafunga lakini saumu yake isikubaliwe, ni kutokana na shari ya ulimi wako. Umefunga lakini unamsengenya Muislamu mwenzako. Umefunga lakini ni mtokanaji mzuri. Umefunga lakini ni muongo. Unasema muongo huu ni mzuri, unadanganya watu. Saumu yako Mwenyezi Mungu hana haja nayo. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje katika hadithi yake mashuhuri, man la yada qawla zur, asiyeacha maneno ya upuuzi, kusengenya, kufitinisha, kusema uongo, wa amala bihi, na kuyafanyia kazi mambo hayo, akawa yeye ni mgomvi, anakera watu na kufanya yote yasiyostahiki, falaisa lillahi hajatan. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume sallam anasema Mwenyezi Mungu ana haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, hana haja ya mtu huyo kuacha chakula chake na kinywaji chake, bora ale tu kuliko kufanya mambo kama haya. Kwa hiyo tujiepushe na kusema maneno maovu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jibu zuri kwa mtu aliyefunga ni kusema, ni kunyamaza. Ikiwa huna kazi ya kufanya, umechoka kwa adhkari, umechoka kwa darsa, umechoka kusoma Qur'an, bora ukalale kuliko kukaa katika vikundi viovu, ukakaa maskani, hata kama wewe umenyamaza kimya. Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, bora uje ulale msikitini, walau kama itatokea lolote, Mwenyezi Mungu atakuhesabu huyo mtu yumo katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bora uje utulizane tu msikitini kuliko kukaa sehemu ambazo zinaweza zikakupa tashwishi na kuharibu somo yako. Ama jambo la pili, wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa akiwahusia masahaba kila wakati, alikuwa akisema ya ma'shara almuslimun, enyi kundi la Kiislamu, sumu sawma muadda, fungeni funga ya mtu mwenye kuaga, fungeni funga ya mtu ambaye anajua leo ndio siku yangu ya mwisho na kufa, kesho siendelee. Jitahidi saumu yako uitekeleze vizuri sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema raghima anfu rajul alladhi jaa Ramadan falam yughfar lahu, amekula hasara mtu ambaye itakuja Ramadhani kisha samehewe dhambi zake ikawa yuko vile vile. Tutumieni fursa hii ya Ramadhani kuomba msamaha. Kumi la mwanzo limeshatupita, kumi la rehma, yaangalie, je, Mwenyezi Mungu amekurehemu? Tupo katika kumi la pili la maghfira. Fanya mambo ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako. Ikhwata al-iman, je, sisi tumefunga saumu au saumu imetufunga? Allah anasema ayyama ma'dudat, ni masiku machache mno kabisa, lakini ndani yake na fadhila nyingi mno. Tutafute fadhila hizo, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahdi almuhtadun وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليه فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين المسلمات والمؤمنين المؤمنات، فاستغفروه فيا فوز المستغفرين وآت التائبين، ادعوا الله وأنتم بالموقنين بالإجابة.